Tunayo furaha ndugu zangu wa Tanzania, timu yetu ya Tembo Warriors, timu ya taifa ya soka kwa walemavu imekamilisha kwa kweli mechi zake za kombe la dunia hapa Uturuki. Awali timu yetu ilikuwa kwenye mashindano haya na ikafika ngazi ya robo fainali ambapo tulifika kuweka rekodi, tuliweka rekodi ya taifa letu kufika ngazi ya robo fainali na timu imefanya vizuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, imepambana kwa ajili ya taifa. Lakini baada ya mashindano yale kutolewa kwenye ngazi ya robo fainali, timu yetu ilikuwa kwenye mechi maalum kwa ajili ya ranking za dunia, kwa ajili ya kupangwa kwenye orodha ya dunia. Leo nayo furaha, muda mfupi uliopita timu yetu imeifunga timu ya taifa ya Italia na kuweza kushika nafasi ya 7 katika timu 8 zilizokuwa zimeingia awali kwenye robo fainali. Lakini kwa maana hiyo pia timu yetu imeingia kwenye 10 bora ya dunia, lakini ikiwa kwenye nafasi hiyo ya 7. Lakini vile vile timu yetu hapa Uturuki imeleta ufuasi mkubwa sana kutokana na namna mbalimbali ambavyo imekuwa na mvuto. Timu hii imecheza mpira mzuri sana, pamoja na kwamba ni mashindano yake ya kwanza ya dunia, lakini imeonyesha uwezo mkubwa sana. Lakini tunawashukuru Watanzania wa hapa Istanbul ambao wamekuwa na hamasa kubwa sana ya kushangilia timu kiasi kwamba mataifa mengi yamekuwa yakishangaa na kuja kwenye viwanja kuiona timu yetu, wakiona wakitarajia hamasa kubwa na utamaduni wetu wa kuwa wachangamfu na kuwa wapambanaji timu yetu inapocheza. Kwa hiyo tumekamilisha mashindano, tumefanikiwa kuingia robo fainali. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan wakati anatualika Ikulu pale baada ya timu hii kufuzu mwaka jana, nafikiri alihitaji mambo mawili: timu ikalipiganie taifa, imeshalipigania taifa, nchi iko kwenye ramani sasa ya mchezo huu wa soka kwa walemavu. Lakini cha pili alisema tukaitangaze nchi. Tumetumia fursa hii kuitangaza nchi yetu vizuri. Muda mwingi sana vijana walivaa jezi zenye kuivutia dunia kuja Tanzania chini ya slogan ya Visit Tanzania, kwa maana ya njoo utembelee Tanzania kujionea vivutio. Lakini kama nilivyosema, kupitia hamasa ya Watanzania mbalimbali ambao wako hapa na miji ya jirani ambao wamekuwa wakija kwenye mechi, kwa kweli vyombo vingi vya habari vilivutika kuja kufuatilia mechi za Tanzania. Mawakala wengi wa michezo hii wamekuwa wakija kwenye mechi za Tanzania. Kwa hiyo Tanzania imesikika sana kupitia mashindano haya, nchi imetangazika na kwa kweli itazidi kutangazika. Na mafanikio ni mengi, pamoja na robo finali, lakini pamoja na timu yetu kuingia kwenye 10 bora ya ranking za dunia. Kwa kweli wachezaji wetu kadhaa wapo ambao tayari leo wamesaini mikataba ya kubaki kwenye ligi kubwa za Ulaya ikiwepo hapa nchini Uturuki, na tuna jumla ya idadi ya wachezaji 6 ambao wapo ambao kama wawili watatu wameshasaini mikataba leo, lakini wako ambao wanakamilisha usiku wa leo na siku chache zijazo. Hawa 6 tayari tuna uhakika wanabaki kwenye ligi mbalimbali za Ulaya hususan hapa Uturuki. Kwa hiyo pamoja na kuitangaza nchi, kupigania taifa letu, vijana hawa walemavu wanapata nafasi ya kupata ajira kwenye nchi za Ulaya kupitia mchezo huu. Tumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa hamasa yake kuwekeza fedha kwa ajili ya timu hii. Tumshukuru waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwa hamasa yake kusimamia na kuhakikisha maono ya rais yanasimamiwa, yanatekelezwa. Lakini washukuru watendaji wenzangu ambao kwenye idara ya michezo na idara nyingine za utamaduni na sanaa BMT, ambao wote tulisimamia maono ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri wetu kuhakikisha timu inalindwa, timu inalelewa, timu inakaa vizuri, inafanya mazoezi na inakuja kupigania taifa. Lakini tuwashukuru pia Watanzania wa Uturuki walijitoa sana kuja viwanjani. Tuwashukuru Watanzania popote walipo nchini. Tunaona komenti zenu za kututia moyo, kuwatia vijana matumaini kwenye kipindi chote. Na hivi ninavyozungumza, vijana hawa wanarejea nyumbani na watafika siku ya Jumatatu majira ya saa 10:35 kwa ndege ya Fly Dubai. Watawasili Dar es Salaam siku ya Jumatatu saa 10:35 kwa ndege ya Fly Dubai. Tuwapokee. Naambiwa tayari kuna watu wanaelekea airport muda huu, lakini niwaombe Watanzania wote ambao watakuwa na nafasi, vijana wamepigania taifa, wameitangaza nchi, basi hata kama huna chochote cha kuwapa, basi fika tu pale airport wapungie mkono, tuwapokee mashujaa hawa na taratibu nyingine za kiserikali zitaendelea. Nawashukuru sana Watanzania, kazi mliotutuma hapa Istanbul Uturuki, Tumeipiga na kazi nyingine zinaendelea.